Mimi nipo hapa kama mjumbe wa agano. Niliwaambia nilipopita pale kwenye matokeo nilikuwa na funguo ya ile nyumba, ndio nikaifungua ile nyumba, Lissu akaingia. Lakini ukipita hapa bado kuna vitu vingi sana hapa inabidi, maana yake nilikuwa namuelekeza njia ya kupita. Kama ulisikia video ya nyuma. Maana yake kutoka pale kwenye matokeo kwenda pale kwenye ile nyumba kuna vinjia vingi kama draft, alafu kuna kitu kinazunguka pale. Maana yake ukikwepa kile kinachozunguka na ujue kabisa njia ya kupita, kwa sababu vile vinjia vingi vile, kuna njia moja tu ambayo ina daraja la kupita, lakini vile vinjia vyote vinaenda kukomea kwenye korongo. Sijui unaelewa? Kwa hiyo lazima umpate mwenyeji wa kupitisha kwenye vile viko kama draft. Unaingia kunatokea, kunaingia kama ukiamua kunyoosha nyoosha, ukikunja hivi kaingia hivi, bado unaenda kutokea kwenye korongo. Kwa kuna njia moja tu ambayo ina daraja la kuvuka, ambayo mimi nilikuwa nampitisha Bwana Lissu, pita hapa, pita hapa. Na njia hiyo ndio hii ambayo ninayaongea leo. Njia hiyo ndio haya maneno ambayo ninayaongea leo kwamba 2030 ndio unapaswa ufanye nini? Uwe rais. 2025 usije ukafanya janja janja yote au vurugu vurugu yoyote, yani kwamba uchaguzi matokeo sio sahihi, sio hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Tulia. Unaweza ukafanya vurugu 2025 ukaikosa 2030. Yaani wewe, yani mawazo ya Mungu sio ya mwanadamu, si ndio? Kwa hiyo wewe unaweza kuwa na haraka kuwa 2025, lakini kumbe Mungu amekuwekea 2030.